Kwanza Mondi na mind kinyama. Yaani Mondi nikikutana naye ama zangu ama zake, na nikitoka hapa safari hadi WCB. Yeah.
Sasa yani ukisema kwamba unajua pale kuna mabouncer pale.
Hamna mabouncer nini bro?
Yeah?
Na mind kinyama kwanza Mondi, hebu wangu achana na mimi.
Ah, sasa oh, J Master.
Oh, kausha bro.
Ngoja kwanza.
Oh, kausha. Oh, zima kamera wewe bro.
Ah, J Master, ngoja basi kwanza.
Acha mapepe bro, sina time.
Bwana msanii kama hindi mwanangu. Fresh. Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kama unavyoona leo tuko hapa na msanii wetu, nadhani sio mgeni kwako. Tulifanya naye interview wiki iliyopita kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea. Nadhani unakumbuka issue ya Diamond Platnumz alipompatia yule mrembo ua. Bwana, ni moja kati ya story ambazo zimesikitisha sana kwa wadau wengi wa mziki wa Bongo Flava na Singeli kwa ujumla. Ni kwamba msanii unayemuona hapo mbele bwana anafahamika kwa jina la J Master. Ndio maana nikasema kwamba si mgeni kwenu. Na juzi tulizungumza naye kuhusiana na kazi yake mpya, lakini mambo kidogo sasa hivi yamebadilika na hali imebadilika kiukweli kwa ujumla. Bwana J Master, mambo vipi?
Bro, kama kaa bro.
Bwana, kwanza kabisa bwana, pole sana bwana kwa michongo ambayo imetokea bwana. Naona heka heka zimekuwa nyingi sana.
Na no mara fresh mwanangu, asante sana, nashukuru mambo fresh bro.
Naam. Bwana, nakumbuka mara ya mwisho wakati tunazungumza bwana, ulikuwa umeachia ngoma yako ile. Ngoma inakwenda kwa jina gani vile wadau kama wanaikumbuka?
Ngoma inaitwa Sijarogwa ile. Sijarogwa, lakini ngoma ile imekuwa kama mikosi kwangu kuitoa, lakini da ina jinsi vyote ni Mungu ndo anabariki na bless kila kinachokuja mbele tunakipokea, kwa maana kila kitu kina sababu. Yeah bro, yeah bro.
Bwana, nakumbuka bwana, ngoma la Sijarogwa bwana ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zina historia nzito sana bwana. Nakumbuka last time wakati tunazungumza.
Yeah, goma lina historia nzito, goma kwa sababu lina historia ya kweli. Lina ni goma fulani vikali kali sana, ni goma kali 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 sana, goma kali, ngoma kubwa, so ngoma kubwa.
Yeah. Mapokezi yamekuwaje wadau ambao wameisikiliza ngoma ile?
Ngoma imepokelewa vizuri na baadhi ya watu ambao wanafahamu kazi zangu wamesema kwa ile goma nimeua, na so nimeblessiwa sana. Kwa hiyo ni goma ambalo nimepokelewa kiukubwa afu limesifiwa sana kwamba nimefanya vizuri. Na kweli hata mwenyewe nikisikiliza naona dai ile ngoma ina kitu. Ya, kwa sababu unajua ukifanya kitu kizuri lazima kipokelewe vizuri na watu wale wasema kweli wanaopenda vitu vizuri lazima wakuambie ukweli. Kwa hiyo vitu vingi sana nilopokea kwa wale watu ambao walikuwaga wananiambia ngoma zangu bwana hapo hujafa. Unajua katika watu kuna wale watu ambao wa kila kitu umeua, hata kitu kibovu umeua, wanakuwaga wengi. Sasa kuna wale ambao wanasema ukweli. Kwa baadhi ya ngoma zangu nyuma waga wananiambia kwa kweli bwana umezingua mwanangu, umezingua. Lakini goma leo walivyolipokea sasa, ah mwanangu hapo umenyonga. Hapo umeua. Kwa basi ni kitu kizuri, kitu kikubwa sana.
Sawa sawa. Naam, bwana, nakumbuka last time wakati tunazungumza J Master, wakati ndio umetoka kuachia video ya Sijarogwa. Nakumbuka bwana kuna mkasa ambao ulikukuta kuhusiana na yule mpenzi wako ambaye alienda Dodoma kwa ajili ya kufuata product za biashara yake hapa Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku tukaona amesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tukumbushe kwanza kuhusiana na ile scenario ilikuwaje?
Ah, ile issue ile. Ah, so ndio maana nikasema sometimes unaweza kufanya kitu ukaona kama mbona kama nimefanya kitu fulani kwa kama mikosi. So ile ngoma iliambatana na vitu vingi, changamoto nyingi sana nilizokutana nazo. Changamoto kubwa nilokutana nayo hiyo ya mahusiano. Ni kitu ambacho kimeni stress sana. So kwa kifupi yani kime nini stress, yani kimenipa mtikisiko. Kwa unavyoona hata sasa hivi mimi sipo sawa na stress kidogo kwa sababu mama mama bebe bebe ndio kama hivyo. Simba rama Simba anaamua kuzingua, yani ndio kama hivyo. Sipo sawa kwa kifupi. Yote kwa ajili ya mahusiano.
Tunakumbuka kwamba mpenzi wako bwana alipewa ua na Diamond Dodoma kule.
Ya, mpenzi wangu ndo kama hivyo alipewa ua, ndio kitu ambacho kilichonikondesha na kilichonipa mawazo, kilichonipa ambayo hata kazi yangu najitahidi ku move yani, lakini nashindwa. Stress ujue, sometimes ujue kuna tuseme kama maradhi, maradhi hajifichi, maradhi na kwa wazi. Kwa hiyo kama stress ni maradhi ujue, kwa sababu anaweza kukubadilisha kiafya, akakufanya ukazofika, ndo kama hivyo. Unaona sasa hivi nimezofika. Sipo sawa bro, na stress. Na yote kwa sababu ya mahusiano.
Ina maana unakumbuka ulisema kwamba binti bwana alikuwa alikublock kila ukimpigia tokea alipopewa ua na Diamond ukaona kimya.
Ya binti bwana yeye ameniblock. Yaani mpaka hivi sasa ninavyosema ameniblock. Yaani ameniblock, hata simu nikipiga inakata, so simu haiti, na so nimefuatilia, nimechunguza chunguza. Naona Simba mwenyewe ameamua kumpangia apartment kule Dodoma. Baadhi ya vitu, so nikiongea na ndugu zao hivyo. Kwa ni kitu ambacho kinanipa ma stress sana. So unajua? Kwa mahusiano yangu yanaharibika kwa ajili ya Diamond.
Inasemekana kwamba amempangia apartment kabisa Dodoma kule, Dodoma kule kule.
Yeye amempangia apartment Dodoma kule. Ya Dodoma ili wa enjoy zaidi.
Enjoy zaidi.
Kwa tokea ile tukio lilivyotokea, wewe hujazungumza naye kabisa mpenzi wako?
Weza mimi hadi leo ningempigia simu hapa inakata au nimpigie mbele yako. Yaani kipiga simu haiti, siambue ipatikane, yani nakata ngenge kwamba kanipa ile block kubwa. Hana story na mimi. Yeah, so najua tutakakutana na pesa labda kina Simba. Hivyo kwa Diamond anazingua kwa kifupi.
Na ndugu, je, washikaji zake, marafiki zake, mashosti zake labda ambao labda una mawasiliano nao, umejaribu kuwacheki kuzungumza nao kuhusiana na hii issue ambayo imetokea?
Yeah, ndo wao walionipa full story, wameniambia kwamba yule mrembo amepangiwa apartment Dodoma kule na Mondi, kwa sababu wale si lazima tie story. Lazima tie story waambiane mashoga. Sasa unajua lazima kwa ukitaka ukweli tafuta yule shoga ambaye unakuaga una story naye kidogo na anaweza akakudokezea. Kwa hiyo ndo dokezea machache ndo hayo, na shoga yake, una shoga yake mkuu. So of course sometimes tukitokaga mitoko yetu, tukitokaga sehemu zetu za vibe, waga tunakuaga naye na shoga yake. Kwa ni mtu ambaye mimi na mahusiano naye makubwa sana na story naye, kwa alichonidokezea ndio hivyo bwana, nani amekodiwa bwana apartment Dodoma kule na Mondi. Na Mondi. Ah, sasa nitafanyaje tena? Ndo kama hivyo mimi mnyonge nazidi kuzofika na konda siku hizi, afya sina, kazi yangu nyumba yangu nashindwa kuipromote vizuri, maana kuna hata ma interview mengine nashindwa kufanya. Na kwa leo naweza nikalala vizuri, kesho nikaamka sipo sawa na stress.
Yani stress za huyu binti baada ya kuchukuliwa na Diamond, ina maana kwamba sasa hivi mpaka project zako unashindwa kuzipromote
sana, nashindwa. Ya, kwa sababu naweza nikawa na interview na kufanya interview lakini nikajikuta sipo sawa. Unajua, kwa sababu sometimes lazima unapoenda sehemu uwe upo quality, upo vizuri, una vibe, una mzuka, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hata watu wanakutazama wapate vitu vizuri kutoka kwako. Sasa huwezi kwenda sehemu wewe mnyonge. Kwa hiyo ndio maana napokuambia naweza nikalala lakini nikaamka asubuhi nikajiona sipo sawa, kwa interview nikaigailisha. Kwa hiyo nikaambia naumwa. So naumwa kweli kwa sababu ni stress, naumwa. Naumwa, siwezi kufanya interview. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo imenifanya hata nyimbo yangu kidogo iluziluzi hapa katikati. Yeah.
Kuna interview umeshindwa kwenda kufanya interview hivi karibuni?
Yeah, interview nimeshindwa. Nilibahatika kufanya interview moja ile nahisi kabla. Yeah, niliendaga EFM nahisi kabla hajapewa ua hiyo. Nilienda pale nikaua vizuri, nilikuwa na vibe fresh. Lakini sasa ndo nahisi kesho yake ndo changamoto ya kujamaa hivi na hivi. Sasa kinachonipa stress zaidi kusikia kuona demu mchumba ameniblock, pia kusikia mchizi amempangia kabisa apartment, kwa ndo kaamua kuua kabisa penzi langu. Ndo kitu ambacho kinanipa stress na kwa sina majibu zaidi ya ma stress. Yeah.
Watu wako wa karibu je, wanalizungumziaje hili swala ambalo wewe limekukuta, hususan wakiangalia kwamba wewe ni mtu wao, wewe ni mshikaji wao, ni msanii ambaye wanatazama movement ambazo unazozifanya, wanajua jinsi gani ambavyo unavyohasa, unavyopambana, alafu wanakuja kukuona kama hivi labda Diamond ameamua kupita na mrembo kama vile, alafu inakuaffect mpaka kwenye mziki wako. Washikaji wanasemaje?
Da, washikaji, unajua washikaji wengi sana pole pole nini, pole mchizi, komando, maisha jinsi yalivyo ndio hizo unazopokea. Pole bwana mwanangu, hivi na hivi, komaa hivi ya hivi. Mademu wanabadilika. Kwa mademu kweli wanabadilika mwanangu. Afu wale, si unajua wanawake hawajulikani wanapenda nini. Unaweza ukaona unatimiza kila kitu. Moto kama kawa, lakini bado naye kama kwa huenda first time bro kwa namzimikia mchizi toka muda mrefu, kwa hiyo anatafuta nafasi tu. Sikio jamaa kajipendekeza naye akapita na hivyo ndo kama noma sana, nacheka sio kama furaha, naumia. Bro. Yeah.
Ah, sawa sawa. Je, mlikuwa na malengo yoyote na mpenzi wako kabla hajapewa ua?
Malengo makubwa sana first time, kwa sababu hata muziki wenyewe mimi nafanya kubwa, nafanya sana, support yangu kubwa sana itegemea kwake. Kwa hiyo sometimes hata kabla sijaingia studio na idea kali, lazima nimshawishi baby baby, mama mimi nataka kusojua tena mangu, maisha yenyewe magumu, hatuna vyetu. Kwa mchumba analo kwa muimbia akapenda kazi, basi wewe nini cheki unajua organize ujue shilingi ngapi nini tujue tunafanyaje. Kwa hiyo ndio kwa nazingatia. Hata nyimbo katika kuitoa nyimbo nilikuwa nishamsikilizisha nikaibless yeye, nimeenda kurekodi kwa gharama zake, video gharama zake, kwa tuko kuna harakati kuipromote. Kwa sasa Mondi ameua vingi kwangu yani. Sio mahusiano tu, yani ameua hadi riski. Ameniriski Mondi, amezingua Mondi.
Kwa hiyo kumbe J Master mwanangu, yani ni vitu vingi sana umevipoteza, ndio maana mpaka imekuletea kidogo stress. Kumbe Bebe ndo alikuwa anakusupport kwenye vitu vya hapa na pale, idea na vitu vingine kama hivyo.
Bebe kwa support, yani Bebe ndo kila kitu, kwa support kila kitu yani. Yani kila yeye ndo master. Hata J Master ni J Master, ila kuna mamaster, ila yeye master. Kwa hiyo mchumba wangu sasa first time kumpa namuita yeye master, kwa sababu kwa ananiwezesha kwenye kila upande. Ya akiona kitu kizuri huko anaweza akapiga picha, baby vipi nini, kaona t-shirt kali, baby vipi nini kuletee nini, nice tu.
Umepoa una kitu ana hivi, usio na stress bwana nini, mtu ambaye ananiliwaza usiishi bwana, maisha kawaida, afu kidogo na mtonyo, unajua hela kidogo anazo. Kwa sometimes tukipata ambao watu wanaweza kutufanya vizuri tukawa watu fulani, lazima tuwang'ang'anie. Afu so mla akitokea mtu akileta fukufukununu kwenye yule mtu wako ambao unamtegemea anazingua. Kwa unachoweza kusema Mondi anazingua.
Na kwa kawaida tunafahamu kwamba wasanii nyinyi mkikutwaga na changamoto kama hizi hususan kwenye maisha yenu kama hivi kwenye lifestyle kwa ujumla, huwaga mnakujaga na magoma makali sana. Vipi, kuna goma lolote ambalo linakuja hivi karibuni ambalo labda linahusiana na harakati au mbanga ambazo umepitia hivi karibuni hapo?
Yeah. Goma zipo kama goma lipo kali sana. Goma lipo kali sana. Goma kali sana, kali sana na ni likubwa sana kwa sababu unapofanya kitu, ukifanya kitu kwa feeling inakuwa unyama sana. Kwa hiyo kitu nilichoimba pia kitachokuja ni cha feeling, cha feeling. Sema pia sikufanya peke yangu na una dada fulani hivi nilimuingiza apige verse ya pili pale, maisha yaendelee. Ila ni kitu ambacho ni feeling kubwa sana hivi, na hiyo ni Bongo Flava. Ni mapenzi ambayo nimeyachora kabisa nilokuwa nayo, unajua hivyo.
Yaani J Master, unajua bwana, sisi tumekuzoea kwenye upande wa singeli. Lakini bwana, naona kwamba mapenzi kidogo na yeye amekuleta mpaka kwenye Bongo Flava, ni kitu ambacho Diamond amekufanya inabidi umwandikie ngoma ya Bongo Flava, sio?
Ya, Mondi amenifanya niandike mdude fulani wa Bongo Flava. Bongo Flava fulani hivi mzuri. Mzuri sana, ni mkubwa. Ila ni mbongo Flava, ila ni mkubwa sana. Nadhani hata mwenyewe akisikia baby anaweza kuona mchizi kancholea mimi, sio kweli. Hata Mondi mwenyewe akisikia hata huyu mshikaji kama kweli na ya mambo akimfikia lazima atajua nimeandika kwa ajili ya hiyo issue ya. Yeah.
Bwana J Master bwana, hivi ni vitu vya kawaida sana. Changamoto ni kawaida kwa wanaume au vipi bwana? Sasa ikatokea labda moja kati ya ngoma ambazo umezitoa Diamond akaona kwamba ni kali na nini, ikakupa wewe spotlight, ukaenda mjini kiurahisi kabisa, maana Diamond bwana huwaga ameamua kusaidia vijana wengi. Ikitokea kwamba anataka kukuweka pale katika lebo yake ya WCB pamoja na hizi drama ambazo zimetokea huko kuhusiana na mrembo wako, vipi, utakuwa uko tayari kweli kujiunga katika record label ya Diamond?
Ah, okay. Kwanza kinachoni stress sana ni kwa sababu Mondi amenipotezea channel yangu, kwamba nimekwambia bidada alikuwa anafanya mengi zaidi kwangu mimi, tofauti na mapenzi, kwamba alikuwa na support kazi zangu. Kwa hiyo kinachoniumiza sana, mahaba yapo siku zote, lazima niumie nifikirie mahaba, sema sometimes pia nakuwa nafikiria maisha. Kwa hiyo kama Mondi yeye anaamua kubless kwenye upande wa kazi, it is okay, unyama tunakanyaga. Si kazi. Tunatafuta maisha, chumba hapo tu. Wachumba hapo hawa. Ila wachumba.
Wameniamini kilichotokea mzee.
Wasiamini mwanangu, maisha sometimes kama movie. Kweli noma noma bro, noma sana. Noma, yeah.
Kuhusiana na swala la afya, umesema kwamba kidogo sasa hivi kutokana na vitu ambavyo vimehappen bwana, kidogo afya imeyumba kwa namna moja au nyingine, mpaka kuna baadhi ya interview umeshindwa kwenda kuperform. Umechukua hatua gani?
Juzi nilienda hospitali ya nikaambiwa tu yani sina maradhi aina yoyote, ni mawazo tu. Kwao nikashauriwa tu nisiwaze sana, kwa sababu nilipima pressure, maradhi mengi tu nilipima pima, hadi kisukari nilipima vingi sana nilipima. Kwao nikaambiwa sina kitu, niko fresh, cha msingi tu ni afya tu, na stress sana, kwao nipunguze stress, nijichangamshe changamshe. Kwa hata wewe mwenyewe ulivyokuja hapa ni kwamba unanipa faraja, kwa hiyo ni moja pia ya afya yangu kuwa sawa zaidi.
Sawa sawa. Naam, bwana, kwa wadau ambao wanatamani kukufuatilia kwa karibu zaidi, hebu tuambie kwamba wanakupataje pataje kwenye mitandao ya kijamii na pia vile vile kazi zako zinapatikana vipi?
Bwana, watu wote watupenda kunifuatilia, nawaomba nifuatilie, sio watopenda, nawaomba nifuatilie. So naweza kaingia kwenye akaunti yangu ya YouTube J Master TZ pale, kaandika J Master TV na TZ, anakutana na kazi zangu kibao pale. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Unyama sana, nawapenda sana. Pia ngoma inapatikana kila platform, Audiomack, Boomplay, Spotify, kote ngoma ipo kote, J Master TZ unyama. Yeah.
Sawa sawa. Na mwenyewe pia mitandao yako ya kijamii personal kama labda TikTok unafahamika vipi na Instagram?
TikTok J Master TZ, Facebook kule J Master TZ, Instagram J Master TZ, yani kote hivyo hivyo, kanyaga unyama po, wanifollow TikTok, Instagram wanifollow, Facebook kote. Yani hivyo nahitaji support yenu kubwa sana nangu, nawapenda sana bara, maana bila nyinyi hatuwezi kuwa sisi. Yeah.
Zwari duari J Master Mzaramo Tatra Town, mzaliwa Papa Dar es Salaam, nawapenda.
Naam, kwa hiyo J Master bwana, tunajua kwamba umepitia changamoto nyingi channel yako ya mafanikio tunaweza kusema hivyo kwenye upande wa mziki, kama vile Diamond amezima ngoma, yani kama vile amefunga nyota yako kwa namna moja au nyingine. Je, ikitokea kwamba ukakutana na Diamond uso kwa uso, hebu tuambie bwana, nini ambacho unaweza kumwambia?
Kwanza Mondi na mind kinyama. Yaani Mondi nikikutana naye ama zangu ama zake, na nikitoka hapa safari hadi WCB. Yeah.
Sasa yani ukisema kwamba unajua pale kuna mabouncer pale.
Hamna mabouncer nini bro? Yeah. Na mind kinyama kwanza Mondi, hebu wangu achana na mimi.
Ah, sasa oh, J Master.
Oh, kausha bro.
Ngoja kwanza.
Oh, kausha. Oh, zima kamera wewe bro.
Ah, J Master, ngoja basi kwanza.
Acha mapepe bro, sina time.
Bwana msanii kama hindi mwanangu. Fresh.